Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Amina jalla jalalu, amin jalla jalalu, amina
Jalla jalalu, amin. Jalla jalalu,
amina
jalla jalalu,
amin
jalla jalalu, amin. Jalla jalalu, amin. Jalla jalalu,
amina. Ya Ilahi twakuomba mikono tumenyanyua,
Jalla jalalu, amin. Jalla jalalu,
amina. Kila aliye na mkidhie
akabali, jalla jalalu, jalla jalalu,
amina. Kila agwaye kwa shari asiweze kusimama,
jalla jalalu, amin. Jalla jalalu,
amina. Barua manani kuomba mkono,
jalla jalalu, amin. Jalla jalalu, amin.
Amin
Jalla jalalu,
amina.
Jalla jalalu, amin. Jalla jalalu,
amin.
Ya sami'a
Ya
sami'a
تقبل
ya sami'a
ربي تقبل دعاء
ya sami'a
يا سامع دعاء
ya sami'a
يا سامع دعاء
ya sami'a
ربي تقبل
ya sami'a
ربي تقوم دعاء
ya sami'a
سامع دعاء
ya sami'a
الله يا سامع دعاء
ya sami'a
ربي تقبل دعاء
ya sami'a
ربي تقبل دعاء
ya sami'a
يا أرحم الراحمين يا الله، يا أرحم الراحمين يا الله، يا أرحم الراحمين يا الله، فرج على المسلمين يا الله مولانا،
يا أرحم الراحمين يا الله، يا أرحم الراحمين يا الله، يا أرحم الراحمين يا الله،
يا الله مولانا، فرج على
المسلمين يا الله،
يا الله يا ربنا يا كريم يا الله، يا ربنا يا رحيم يا الله، أنت جواد حليم يا الله، وأنت نعم المعين يا الله مولانا،
يا أرحم الراحمين يا الله، يا أرحم الراحمين يا الله،
يا الله مولانا يا أرحم
الراحمين يا الله،
جعل
فرج على المسلمين يا الله.
Weka nia yako tufunge dua.
الله
Allahu akbar. Hizi ni raha, hizi ni dhikri ambazo walipata salama tabi na tabiina, walipata salama na izza na sharafu wazee wetu waliokwisha tangulia mbele za haki. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Subhanallah, bado tumo katika kusema, kumbembeleza, kumshtakia yule aliyosema tumuombe.
Allah.
Na haya tunayomuomba Allah tusiwe na shaka ya aina yote.
Allahu akbar.
Hawa watoto kwa nini wasiangaliwe? Watolewe watoto wote huko. Sema na Allah, Mwenyezi Mungu matatizo haya.
Allah.
Wallahi usiwe na shaka.
Ya Ilahi ya Maulana Karim.
Du'ullah wa antum mu'minuna fil ijaba.
Aizatika ya
Msemeze, muombeni Allah mkiwa na mataraji ya kujibiwa dua biidhnillah insha Allah karim.
Allah. Allah. Ya Allah.
Ya Allah.
La ilaha illa Allah.
Ndiye Mwenyezi Mungu.
Ya Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Inshallah tunaye vichwa vyetu. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Upanguse uso wako mara tatu. Bismillah, bismillah, bismillah. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tena alhamdulillah.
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 Naomba sasa chukua maji yako, kunywa mafundo mawili tu, kidogo tu mawili, alafu sikilize maneno haya ambayo biidhnillah subhanahu wa subhana takuwa ni mwenye kukufikishia kwa idhini yake Allah na kwa utukufu wake Allah al-Maulana. Semeni insha Allah.
Inshallah.
Tena insha Allah.
Ya Allah.
Naomba sasa kila mmoja anisikilize ili tufunge dua tuondoke. Semeni insha Allah.
Allah.
Na kila mmoja temu hii akamate sadaka yake mkononi, ili hiyo sadaka yako ikawe ni sababu ya kuweza wewe kwenda kuisupport Firdaus Dua Center, Firdaus kazi tunazozifanya hapa, miadhara inayoendelea huko sehemu mbalimbali, na wewe katika watu watakaochangia. Sema amin. Naomba unisikilize ndugu zangu, tumebakiza muda wa kurejea majumbani, tusikilizane. Semeni amin. Kila mmoja anisikilize kitu gani nataka niseme. Semeni inshallah. Mashekhe, sema la ilaha illallah. Sheikh Mkumba anikumbusha jambo kubwa. Semeni amin. Sema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah.
Allah. Muhammad Rasulullah.
Naomba tusikilizane, hii ni point ambayo nataka nikufikishie. Niseme inshallah.
Allah.
Mashekhe wengi hapa, kila shekhe anayepita, na hapa umekuwa ndio wimbo wetu hapa, kuambia watu lazima wawe na hofu ya la ilaha
Illa Allah.
Haya maisha ni mafupi, sema la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Lakini matatizo yako hayo, changamoto, kuna watu wana changamoto kubwa, wana mazito, wana maradhi, wana mitihani. Wengine changamoto zao walizokuwa nazo, unaposikia changamoto sio maradhi, hata kutokuwa na pesa, kutokuwa na riziki, nayo ni changamoto pia. Sema la ilaha illallah. Sasa changamoto zako lazima utafute njia sahihi ya kuweza kuzitatua. Kuna changamoto ambazo unakumbana nazo katika maisha yako, na hizo changamoto zako au changamoto zetu, kuna baadhi ya watu wamekwenda kuzitatua kinyume na sheria za la ilaha. Leo wanadamu katika nafsi zao wakiwa na matumaini ya kwamba wataishi milele katika dunia hii, basi Allah katika mioyo yao anawaondoshea ile hofu ya kumwogopa la ilaha. Leo tizama namna dunia ilivyochafuka. Leo dunia ina ukatili wa kila hali. Leo dunia imejaa ukatili wa kila namna. Allah tunusuru. Leo tizama madangulo wa kina dada poa wanavyolia, wanalia kufungiwa madangulo. Watu baada ya kushukuru madangulo yanafungiwa, wanalalamika, wanasema watoto wetu watakuja kubakwa. Inna lillahi. Leo tizama ushoga namna ulivyopamba moto. Mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake, Shoga anamuoga shoga anamuoa shoga mwenzake. Leo shughuli za kina mama nyingi sana, ma MC wenu ni mashoga. Tena mnasema kwamba mashoga wanapendezesha shughuli. Inna lillahi, subhanallah. Mwanamama unayemwalika shoga aje kuwa ni MC. Enyi wakina mama katika masaluni yenu mnawaita mashoga. Enyi wakina mama ambao mnakana mashoga, hebu imagine wangelikuwa ni watoto wenu wa kuwazaa, wangelikuwa ni baba zenu, wangelikuwa ni kaka zenu, wangelikuwa ni wadogo zenu, mngefurahia? Leo tizama mashoga. Leo majumba ya kupanga, enyi mnaowapangisha mashoga kwenye nyumba zenu, siku ya kiyama mtamweleza nini? Wallahi mauti yanakuja. Leo tizama watu, tizama. Juzi wiki moja iliyopita mmeona mitandaoni kule mkoa wa Kagera kuna albino, mtoto mdogo amepotea za siku tatu, akaja kuonekana baadhi ya viungo havipo, vile viungo vyake havipo, vimenyofolewa, vimetolewa. Watu wanakwenda kwa waganga ili wapate utajiri kupitia viungo vya albino. Tena waliofanya research wa uchunguzi ule, inasemekana kwamba hata baba yake mzazi na yeye ameshiriki. Inna lillahi, inna lillahi. Albino ni mtu kama wewe. Albino ni binadamu kama alivyokuwa binadamu mwingine. Albino amemuumba la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Leo amekuja waganga, hawa sio waganga, hawa tunasema ni wezi na hawa ni matapeli. Subhanallah. Leo mganga anakuaminisha kwamba ukatafute kiungo cha albino. Leo wewe akili yako inakutuma kwamba kwa albino ndo kuna utajiri. Yule binti maskini anaitwa Asimwe, ni katoto kadogo ka binti maskini, akana zambi, amenyofolewa nyofolewa viungo, amekuja kuonekana siku tatu, harufu inatoka katika mwili wake. Mtoto amekufa ana dhambi ya Rasulullah, mtoto hajawakosea, hajala cha mtu, hajamtukana mtu. Subhanallah, mzazi wake umemwacha katika hali ya aina gani? Ya Allah, na kuomba wale wote ambao wameshiriki katika tukio hili la ukatili wa huyu binti, ya Rabbi, na kuomba serikali uchunguzi inaofanya iweze kuwakamata, na sisi insha Allah tutaisaidia serikali kwa dua, tutafanya dua kwa idhini yake Allah ndani ya siku tatu, wale wote waliofanya tukio hili, wallahi mimi ni Sharifu, maneno yangu ninayosema haya, watu wote watakuwa wamekamatika. Na muomba Allah wenyewe wakajisalimishe, kila aliyeshuhudia, kila aliyehusika na aliona tukio lile. Ya Allah, subhanallah. Maalbino, leo maalbino wanaonekana wao ndio wana mali, viungo vyao ni dili. Nchi itaondoka baraka. Hii sio katika sisi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba kuja kufanya haya. Wallahi, life is too short. Na kila anayefanya ukatili Mwenyezi Mungu akamuumbue mchana kweupe. Kila anayefanya ukatili wa kila aina yote Mwenyezi Mungu akamuumbue. Ndugu zangu, hili limenisikitisha sana. Hata Mheshimiwa Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan alilisema hili, na inshallah ili tuambie, tuionyeshe dunia kwamba Allah anaweza. Tuambie Watanzania kwamba tunaye Mungu anaitwa Allah, wallahi wa billah. Na pia kila aliyehusika, kila aliyehusika Allah simwache. Sema amin. Ya Allah, nakuomba tena, kila aliyehusika katika ukatili wa kumuua huyu binti Asimwe albino kuchukua viungo, Rabbi nakuomba aweze kukamatika haraka sana. Hebu tufanye ikhlas moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul.
Ahadun Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mtu mguu, wallahi utaona maajabu ya sura hii. Allah ashindi kuonyofua viungo vyao akawatusha katika vichwa vyao. Allah ashindi kuwapa mtihani. Na wengine wanaona nyie mliokuwepo hapa, kila mmoja akawa ni msemaji mtaani, sema inshallah. Wengine wanaona matendo ya kikatili hususani kwa watoto yanaendelea.
Tuliwahi kwenda pala pamoja Mlamleni, sijui wapi, kufanya kongamano. Mwalimu wa skuli anatuambia, shekhe, skuli na mtoto baba yake alimfanya shoga mpaka akazoea. Yaani mtoto asipofanywa mchezo ule na baba yake, mtoto analia. Majirani, mnaona ile kauli ya mtoto mwenzio, muone kama ni wa kwako. Hii ni kauli sahihi. Hawa wazee wetu mpaka leo wanakuwa kina Mzee Pengo hawa baba zetu hawa watu waliopita zamani wangelikuwa wapendani, tungelikuwepo sisi. Lakini leo kila abiria chunge na mzigo wake. Leo sisi hatuoni mtu akitoka kule akija nyumba ya jirani kufanya ukatili, kuiba. Ila sisi tunaona mtu namna anavyomvusha msichana, anavyomuingiza na kumtoa. Ukiulizwa umeona, unasema nimeona. Inna lillahi. Umemuona mtoto wa jirani yako anafanywa ukatili, basi njoo tuambie sisi. Nenda kwenye vyombo kaseme, mwambie nifichieni siri. Sema la ilaha illallah. Miaka ya nyuma iliyopita hii ilikuja sakata la albino, sakata la kuua albino, albino ukawa wanauawa sana. Na mashallah nimemuona baba yangu mlezi Sheikh Hafiz Ngozi inshallah, na kwa ukubwa wa tukio hili, hili ni tukio kubwa, ni simanzi ya nchi ya Tanzania, tumepata msiba. Sema la ilaha illallah. Kwa sababu sisi wa Tanzania sio katika mila na desturi yetu kuuana. Sema la ilaha illallah. Yaani hizo sio mila za Watanzania. Sema la ilaha illallah. Watanzania tunahurumiana, Watanzania tunapendana pasina kubaguana rangi zetu, makabila yetu, madhehebu yetu. Leo nyumba ya Muislamu anapanga Mkristo, uongo kweli? Ndiyo tulivyo, na ndivyo hata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndivyo alivyotuacha. Lakini pia niseme kuna tukio ambalo linakuja mbele yetu, tukio zima la upigaji wa kura, la kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura la uchaguzi wa serikali za mitaa. Hili ni swala la Watanzania wote. Tanzania Muislamu anaruhusiwa kuwa kiongozi na Mkristo anaruhusiwa kuwa kiongozi. Asije mtu akwambia Muislamu ni haramu kushiriki kupiga kura. Wewe akili una, wewe akili una. Manake madaraka wachukue wajumbe wa Kristo tu. Hata kama mpo humu wakina mama, unaweza kugombea serikali za mitaa, njoo nikupedua. Vijumbe sijui wa nyumba 10, chukua. Watendaji chukua. Ubunge chukua. Udiwani chukueni. Sema la ilaha illallah. Maana ila mkichopata vyeo mje kwenye dua. Basi ndo mtu ashakuwa mjumbe. Ujumbe tu Sheikh Mkumba umuone. Ujumbe. Yaani ujumbe hata kuku hakujui kwamba wewe ndo mjumbe. Unakimbia. Na viongozi mnapochaguliwa muwe ni waadilifu. Muwe ni wa wallahi, viongozi mnaochaguliwa muwe waadilifu. Wewe ukijiona hutakuwa mwadilifu, waachie ambao wanafanya kazi. Na mashaallah viongozi waliokuwepo, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tunao wenyekiti wa serikali za mitaa, tunao wajumbe, tunao madiwani, tunao wenyekiti wa vitongoji na vijiji. Wallahi kazi kubwa wanafanya. Mwenyezi Mungu awaongoze miaka mingine mitano.
Amin.
Mwenyezi Mungu awaongoze miaka mingine mitano.
Amin.
Na rais wetu Mwenyezi Mungu amjalie salama, aendelee kutuongoza mpaka Mwenyezi Mungu atakapotaka. Sababu sisi tumejaliwa rais anayetupenda wa Tanzania.
Amin.
Wallahi, na rais ambaye ana makuu, na rais ambaye habagui kabila zetu, na rais ambaye subhanallah utamuona katika shughuli mbalimbali akienda kuwasikiliza Watanzania. Sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. Ilaha illallah.
Kwa hiyo uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja, na kuombeni tushiriki. Semeni inshallah. Na mimi mwenyewe wa kwanza kabisa katika kupiga kura nimchague mwenyekiti wa kijiji na kitongoji ninayemtaka mimi. Semeni inshallah. Piga kura yako, alafu sasa uache sasa hesabu mahesabu, daftari lipite. Semeni inshallah. Kwa hiyo nikasema niwaambizeni hili, sisi Waislamu tuna haki ya kupiga kura. Semeni inshallah. Tuna haki ya kugombea vyeo. Semeni amin. Kwa hiyo nilikuwa nalifikisha hili Ili watu wakae attention na waweze kulijua hili. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie amani nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu aiondoshe maradhi nchi hii.
Amin, amin, amin.
Mwenyezi Mungu awaondoshe wanaofanya ukatili.
Amin.
Ya Rabbi, hawa mashoga wewe una mtihani wa kuwapa na unaujua wewe, watukufundishi. Ya Rabbi, tunakuomba hawa mashoga uwatafutie adhabu ya kuwapa kabla ya jua kuzama. Na kila anayetetea ushoga Mwenyezi Mungu nakuomba aanze yeye.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.